Yeah. Wanaenda off wakitoka bar written off juu ya scarcity, wengi wameokaa street kitaa, zima rada kacha, sima raida kwa jaa, sima gwada kwa jaa, lataka shimo lishatema, kimo kishasema, simo kisa nlitema, so inabaki lawama, soma haki tasmama, usone dhiki hata kama isakata ya zamu, usiguse katu utakwama. Ha, kikisha kiki za agiza, ziki ushasikiza, na hisi miujiza, wala nguvu za giza, wanaopenda giliza na kuona waleta kuigiza, na kuona wakatakatiza, na pono napompongeza, na mbona waleta za iza. Yeah. Bonnie.
Nikiwa street kila kona zimarera, kwani natafuta cha uzima. Nikipotea nipe njia, kwani waijua ndiyo yangu nia. Kiwa street kila kona zimarera, kwani natafuta cha uzima. Nikipotea nipe njia, kwani waijua ndiyo yangu nia. Zima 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 rada, dark prayer, dark prayer. Zima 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 rada. It's a dark prayer.
Yo, sauti alisikia maisha alipomlemea, umaskini ulipomnogea, katafuta pa kutorokea, kidogo kidogo songea, kanisani kaingia, mbele mbele kanyemelea, kama msanii akapenya. Ghafla amekuwa nabii, waumini kuwapa tumaini, kumbe na yake madhumuni lenga hela, sio masumni, maisha ni mchongo, maisha dunia duara.
Sijui nimfananishe na mnyama gani? Unielewa? Najua
Watu husema kabla ya mtu kufariki, yeye huona flashes ya venye maisha yake ilivyokuwa. Mimi chenye niliona ni venye nangojewa jehanamu na wasee nichomwe kama mahindi choma. Kwa kweli njia ya mwongo ni fupi, na yangu naona ndio imefika mwisho. Hii yote ilianza pale kanisani kwangu.
Makuu ambayo Mungu amenitendea asubuhi ya leo. Nimekuja hapa mbele kushuhudia yale Mungu ambayo amenitendea. Mimi nilikuwa niko mgonjwa, siwezi kutembea, miguu ilikuwa imefura, lakini Mungu akamtumia mtumishi wake. Saizi mimi niko sawa, naweza kutembea, nazidi kumshukuru Mungu. Vile vile nilikuwa niko mgonjwa, ninakohoa, ninatapika damu, sijiwezi kabisa. Lakini mtumishi wa Mungu aliponiombea tu, saizi niko sawa, ninaweza kufanya chochote, ninatembea kokote.
jamaa,
Nazidi tu kumpa Mungu shukrani, nazidi kumtumia mtumishi wake.
huyu pasta atatutatulia shida zetu zote.
Amen.
Wacha tu tukamsikize, atuombee na mambo yetu yatakuwa shwari.
Wewe uko na uhakika na huyu pastor?
Sikiza bana, wote bana. Sisi of late bana, si nikaa tu tuliachwa nuksi. Yaani tukipanga hivi vitu vyaharibika, tumeshikwa.
Saimo, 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 Saimo. Saimo, msijali jamaa. Tumjaribu huyu pasta naona mambo yetu yatakuwa poa. Mwanzo hii dili, kila kitu kitakuwa shwari. Acha nimpigie.
Ile ni 8 pale andika 3.
Sawa. Hello. Pastor Ambrose. Amen, amen. Ya, nilikuwa na tunahitaji maombi. Kwa tunahitaji maombi. Haina shida. Kwa kweli sipajui vizuri, labda unielekeze. Okay. Oh, hapo karibu na maduka ya Masai, sio? Ya, napajua. Sawa. Ya, tunakuja. Tupe kama dakika kama nusu saa hivi tutakuwa tumefika. Sawa, haina shida. Ya. Nawe pia, nawe pia.
Unasemaje?
Sasa sisi twende zetu.
Sawa, nyinyi nendeni wewe na dogo Zito.
Simon na Zito tunaenda pamoja.
Mimi bado niko na doubt.
Pastor Ambrose ndo anasikizwa na kila mtu. Mbona huyu mama ameombewa amefanya nini? Jamaa, twenzetuni jamaa, twenzetuni.
Wajua mapasta siku hizi.
Wewe fanyeni fasta, viatu vangu viko wapi?
Umefika?
Ah, ndio habari yako.
Ah. Vizuri sana. Karibu, karibu. Ingia, ingia.
Nasema hapa ndo kwako.
Hakuna chai?
Karibuni, karibuni, karibuni. Ingia, ingia, ingia.
Uko na apple.
Vijana, kaa, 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 kaa chini. Vijana wangu, sasa niambieni kilicholeta hapa.
Mchungaji.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Onesmus na hawa ni mandugu zangu. Huyu ni Simon
Simon of Cyrene. Hiyo lineage tu ndo tunaifuata hiyo Simon of Cyrene.
na Zito.
Bwana Zito mwenyewe.
Umesema?
Simon, ile line ya Simon of Cyrene.
Simon na Zito.
Simon, Onesmus na Zito.
Ndio.
Mbona majina yenu yanakaa kama ile chief anashinda kiongelea. Kuna gengi sana, gengi huwa inatusumbua hapa hivi.
Mchungaji. Labda unaweza kuwa unatufananisha, manake sisi tunavyojuana ni wafanyabiashara wakubwa sana.
Okay.
Kama mimi Bwana Zito.
Na?
Mimi uza beli za mitumba kule go down. Ukifika tu go down uulize Zito, Bwana Zito, waletwa kwa duka langu.
Zito.
Na mimi sasa mimi I'm sure hii sura unaitambua, tusema nimechange kidogo. Nimeingia hata ni ya gang wewe, hebu angalia hata ina gang.
Labda nikumbushe.
Mimi transport and logistics, freight, hizo line from Makongo town.
Hizi
Tuseme Kongowea, ferry, docks, hiyo lineage. Kija tu kiulizia Simon ndio mimi.
ndio wewe. Kando na hayo basi naomba mnieleze ni nini haswa kilicholeta hapa.
Okay, bwana mchungaji, apart from miguu, hiyo issue nyingine ambayo imetuleta hapa, naona mkubwa wangu wote anaweza kuelezea kwa undani
Mchungaji, kwa kweli sisi tuko na shida.
kubwa.
Tuko na shida zingine ambazo hatuwezi elewa zimetoka wapi.
Mchungaji, hii wiki, yani hii wiki inavyoanza na ikiisha, tuna shida kubwa. Yani deal zetu haziingiani tunavyotaka. Sawa? Yani kila tukiweka deal inaingia maji na haribika. Ndio filiani hata kama sisi wenyewe tumelaaniwa bana.
Mchungaji, kuna mtu alisema eti uchawi hauendi kwa mentali, ni uongo. Uchawi unaenda hata kwa mentali. Kuna mama mmoja mbaya wetu huyo. Huyo mama alituambia ataturoga. Kidogo tulikuwa tumemcheza mmoja mbaya akatuambia ataturoga. Tangu hiyo siku vitu tu vinaingia ndani ya maji, tukifanya hivi mipango.
Hebu sikizeni. Hii mchezo wenu mimi sita entertain kabisa. Nani? Si nyinyi ndio mmesema niongee, sio? Hayo kelele yenu imetokea wapi? Sasa kama mwajua story yote.
No, ndugu Oje, hakuna haja ya vita. Mimi basi mlipoingia tu kwa nyumba yangu, ilikuwa kila kitu nishaonyeshwa. Sasa nilikuwa nataka tu mnikonfirmie tu.
Okay.
Ndio.
Sasa wamaanisha waweza tusaidia, sio?
Oje. Oje sio? Unajua mbele ya Mungu hakuna kisichowezekana.
Sasa umesema kuhusu hii kazi ya Bwana. Kwa kweli sijaelewa labda hiyo maombi yanaenda vipi.
Ningependa kujua ni nini haswa mmeleta mbele ya kwa meza ya Bwana.
Hapo mchungaji kidogo umenitambia. Sijakuelewa kabisa, sijakuelewa ni kusema tu kweli.
Vitu vingine uliza. Ndio maana tuko hapa wakubwa wako. Ukisikia maswali kama haya, wachungaji wanamaanisha
Wacha kiereere ndugu yangu. Huyu yaropoka tu kila yaani warukia kitu jamboa ndugu yangu.
Tulia Zito, tulia.
So msikize bwana mchungaji tumani.
Bwana Zito, hakuna haja ya kupigana. Kakako mkubwa amesema kweli. Unajua huduma yetu inahitaji sana usaidizi, otherwise litaanguka.
Kwa hii mbegu ambayo unaongelea, unaweza tuambia kiasi ambacho unachotaka wewe hizo mbegu?
Unajua mlipoingia tu nimepata hisia mbaya sana. Kuna generation curses nyingi sana ambazo zinawafuata. Na ndiyo nyinyi.
sisi. Yule mama ndio hizo hizo hizo. Yule mama
Inaweza kuwa ni yeye. Sasa unajua tutafanya nini? Tutaombea hapa.
Baada hapa itabidi tuende kwa pasta mwingine ili tupate kuombea zaidi.
Hii shida yetu vile ni kubwa. Basi inahitaji group discussion. Natakana mfano maombi sako. Unaona vile kuna mafisi sako? Mkutane mapasta mfano maombi sako. Peke yako huwezi. Hii mpaka mfanye group discussion.
Saimo. Saimo.
Kweli.
Samani. Mimi swali langu ni kama hujalijibu. Hii mbegu ni ya kiasi gani? Maana ndio tunataka kujua sisi.
Hii mbegu tutapata tu kama 7,000 hivi.
Ngoja tunaongelea mbegu mchungaji, sio mti.
Alafu ndio mbegu ya 7,000 na kuna chupa ya holy water ambayo moja ni 1,000. Ndio, kwa hivyo chupa ya holy water na mbegu ya 7,000, kila mtu chupa yake.
Da, mchungaji.
Ndio.
Kwani usikia tu kuja na matatu mzima hapa ama si mimi naona tuko watatu tu.
Sasa Bwana Zito, nyinyi mwataka kusaidiwa ama
Sure. Hiyo mchungaji mazee pesa.
Hakuna wasiwasi.
mwataka nini?
Usiwe na wasiwasi. Hapo upande wa maji mimi nitaleta suluhisho, sawa? Haina haja tulipete maji chupa moja 1,000. Mimi kesho katika pilika pilika zangu transport pale nitashuka Sabasaba nichukue bamba wota 3 10 10 30 nikuletee ubariki tufunge mchezo.
Huu ni mchezo gani umeleta kwangu?
Ndugu yangu.
Samani mchungaji. Samani. Kwa hayo, sawa.
Sasa mwataka usaidizi ama mwataka vipi nyinyi?
Mchungaji, tunataka usaidizi. Labda ilikuwa na utani kidogo. Mchungaji.
Ndio.
Sasa hii mbegu unayoongelea, kuna vile tunaweza kukuwekea kwa simu?
Ndio. Kwa simu, ya, inawezekana. Inawezekana.
Sawa, bwana mchungaji. Kwa tuomba utuache kidogo tujadiliane mawili matatu, alafu tukimaliza tutakuita.
Sawa, haina shida. Hivi nitaenda chumbani nipate kujitayarisha kwa revival ya jioni.
Haina tatizo.
Sawa.
Kama nyumba ni ya mchungaji, angalau weka msalaba. Unatuwekea hapa nashangaa ni mfanyikazi wa kamba ama ni
Ila tu.
Mazee, hii deal haiwezi, hatuwezi bana. Hiyo pesa ni mingi. Huyu mchungaji mwenyewe hata si muamini, alafu tumpe pesa yetu aende akafanya nayo nini? Ha?
Jamaa, I think tuliongea hii kitu before hata tufike hapo kwa mchungaji. We are still sticking with the plan and my word is final. Sawa?
10K Kenya ni ngumu. 10K.
Wewe usijali.
Wewe ni bro wangu mkubwa manze, hiyo pesa.
Angalia, fanya hivi. Wewe usijali. Tutazipata kesho. Wacha tuombee. Natumai kila kitu itakuwa sawa na hii 10K ataweza kuwa double. Sawa?
sawa.
Sasa tufanyeje hivi?
Fanya hivi. Mpigie Hussein, mwambie akupatie hesabu ya leo na jana. Alafu uje uniambie, sawa?
Tuna hakika na hiyo
Bado tena tutaka tujadiliane naye mama.
Sawa.
Wewe mpigie Hussein.
Acha niongee na Hussein.
Ah, sawa.
Halo.
Hello Hussein, vipi? Uko fiti? Sasa boss anataka hesabu ya jana na leo.
Sasa kwani leo imeisha bana? Si bado?
Ati? Usijitafutie shida tafadhali bro. Ama atakufanya vile tulikufanya last time, si ndio?
Wacha nikusanye kwa wenzangu kisha nakutumia sahi sahi.
Sawa, nakupa dakika 5.
Wacha pressure buda. Zito mtoto wa juzi tu. Sumbua sumbua watu wazima kweli.
Wapendwa. Ako wapi mwenzenu?
Usijali mchungaji. Atarudi.
Ameenda kupiga simu tu kidogo, atarudi. Si tuweza anza.
Lakini unajua hii nini yetu lazima tufanye nini?
Mchungaji, wacha wasiwasi. Si wewe wataka mbegu na sisi tunataka maombi.
Kweli?
Weka chini utuombee.
Ndio.
Wapoteza wakati ukituombea sisi, pia ameombea. Kama ni mbegu tutapanda, kuwe na mvua kusiwe na mvua, mbegu tutapanda.
Ni kweli.
Sasa wewe tuanza kuomba.
Ah, sawa basi.
Na mchungaji, usisahau jambo la muhimu sana.
Ndio.
Ukiomba uombe vizuri sana. Sitaki nuksi yote tuingile katika hii dili kabisa.
Safisha, safisha, safisha,
Sitaki nuksi kabisa yani sasa. Sawa? Usiache hata nukta ya nuksi kabisa.
nyoa, nyoa, vunja vunja minyororo.
Nadhani tuweza omba.
Nadhani nimeelewa. Ningependa tushikane mkono tuanze kuomba.
Okay.
Oi. Kuna issue gani na hizo pesa? Ama unataka nije huko mwenyewe?
Sio lazima uje, niko kwa agent hapa sahihi.
Ah, sawa, harakisha basi.
Kisha Otia anasema hakutakuwa na pesa ya kuchukua mali nyingine.
Angalia ndugu yangu, hiyo issue tutaongea siku nyingine. Mimi nataka pesa.
Haya, bora usiseme sikukwambia.
Sawa bana, hiyo si tatizo la wewe, tuma pesa. Nangojea.
Kama tumeamini tuseme Amen.
Amen.
Amen. Asante ndugu zangu.
Ah, ndugu zangu. Haya maombi yameisha.
Pole bro, pole. Lakini usijali. Ukuombea nao tumekuombea, usijali. Uko ndani.
Ndio.
Umefaulu.
Ah, kila kitu kiko shwari. Sawa. Alafu bwana pastor, naomba unikie namba zako hapa.
Ndio. Namba zangu.
Zako za simu.
Sawa sawa. Iko sawa?
Ah, iko sawa. 10K sio? Alafu maombi mbona yamekuwa mafupi hivi? Oh, Simon.
Ha?
Umemsikia akiongea in spirits kweli? Labda ulisikia akiongea in spirits.
Spirit ndio ipi?
Ile rika masaka sijui nini.
Oh, kidogo aligusa hapo.
Kidogo. Si sana.
Wewe. Sikizeni. Naona mnataka kuanza leta matani. Hebu tumpatie mchungaji pesa zake. Samahani. Umemtumania mbegu zake?
Ndugu Oje, ningependa kukukosoa. Unajua si mbegu zangu mimi, bali ni mbegu zenu nyinyi. Sawa? Hizo ndizo zitakazowasaidia kuvuta baraka kutoka kwa Mungu. Sawa? Sasa hapa nina hiyo holy water nilikuwa nimezileta kutoka chumbani kwangu. Chukua kila mmoja yake. Mfanye hivi mnapofika nyumbani. Mtumie kupikia kama vile ugali, mchele. Mkishaweka kwa chakula, haya maji pia mnaweza kunywa au pia mkapata kuoga.
Lakini sasa mchungaji, hapa masharti mengine ukitoa angalau consider pande zote mbili. Sasa kuna kina sisi ambao hatupiki, tunakula kwa mama ntilie. Niende huko jikoni nikaambie oya, niwekeni kwa supu yangu leo.
Sikiza Simon. Leo hii sote hapa, mimi, Zito na wewe, tunaenda kupika.
Bwana Oje, tafadhali. Tafadhali mwache bwana mchungaji amalize alichokuwa anasema kwanza ndo tuendelee.
Ndio. Asante ndugu yangu. Sasa kama nilivyosema, mkishaweka kwa chakula pia wengine mnaweza kunywa ama mpate kuogea.
Na nje tuoge.
Mbona sikizeni.
Ndugu yangu.
Naona mnataka kuanza kuwa wasumbufu. Mchungaji, maagizo yako ni tumeelewa.
Kweli.
Samahani kwa hayo.
Sawa, sawa.
Tutafanya. Sawa?
Sawa.
Haya.
Sawa.
The breaking news you are currently following up is that the police are on the hunt for two young men who are said to be having serious gun wounds. The men are said to be part of a three-man gang that attempted to rob a bank. One of the members was gunned down by the police guarding the bank. The police are advising the public to be on the watch.
Sali, karibu kaa chini.
Lakini mbona hivyo?
Jamani Sali, hata salamu hakuna.
Salamu za nini? Mimi nimekuja kuchukua pesa yangu.
Lakini simedhani bado utafanya kazi ama
Mimi ile kazi ambayo ulikuwa umenipatia nishaifanya. Ndio maana nimekuja pesa yangu saa hizi.
Sawa, naweza kutumia kwa simu? Sawa. Siku hizi Sali, sijui shida iko wapi. Nimekuwa tukifanya kazi vizuri sasa naona nashangaa mambo yanatoka wapi.
Hii ni nini? Si tulikuwa tumekubaliana unitumie 5,000. Hii si ni 3,000.
Ndiyo tulikubaliana 5K. Lakini unajua ni muhimu kutoa tithe. Kwa hivyo mimi nimeonelea nikate juu kwa juu. Ama watakalana kutoka kwa Mungu.
Mimi kwa kijua sitoki hapa mpaka unipatie pesa yangu yote, ama sivyo nitatoka nje nende nikatangazia watu kuwa wewe ni fake.
Nani wewe? Enda nje ukajaribu. Tuone nani atakayekuamini.
Mimi sitoki mpaka unipe pesa yangu yote.
Ni vizuri hata basi usitoke. Kwanza enda hivyo jikoni ukanitengenezea kitu cha kula.
Leo siku yako ya kiyama leo.
Dada, naomba utuondokee tu tafadhali, toka.
Malizana na watu wako wanakuja kuchukua pesa yangu.
Toka toka toka.
Nenda Rosa.
Ai!
Si wewe. Si nilidhani wewe ni prophet, si ndio? Hukuona hiyo kofi ikija? Na hiyo je?
Mbona jana hukujua kama leo tutapigwa risasi hivi?
Huwa sikia watu siku zao za kufa zinakuja. Leo ni yako. Leo ndio siku yako ya kifo chako. Sawa?
Nimewafanya nini jamani?
Tuliza tena umetufanya nini?
Unajua mmeingia kwa nyumba yangu mkaanza kunipiga piga.
Leo utatuambia kweli ndio tunataka. Kweli ndio.
Ukweli gani? Nini unajua nitaita bwana OCS hapa. Unajua ni muumini wangu.
Sikiza. Before mwite OCS wako, wacha tukumalizie mwanzo. Alafu sasa umuite aje akupatia akiwa maiti.
Jamani. Maiti tena? Jamani, kuendelea nini?
Mchungaji, I thought unaweza ona kila kitu, si ndio? Mbona hukuona hii?
Sio ni prophet baba.
Wewe si ni prophet, wewe si ni nabii wa Mungu. Sasa jana tulivyokuja hapa mbona hukujua leo tutaenda pigwa risasi na polisi? Mbona hukujua tutatokezea na vitu kama hivi?
Ongea, ongea, ongea.
Habari mimi sikujua.
Mchungaji, acha ujinga. Sawa?
Poleni bana. Sawa, nitawarefund.
Wataka kuturefund?
Weza kuturefund wewe una nguvu za kufufua, weza kuturefund vitu.
Kwa hivyo wasema za turefund, si ndio?
Kidogo tu.
Sawa. Na ufanye haraka.
Wewe ni kwenu wapole vijana.
Ngoja kwanza.
Unajua
Weka pin.
Weka pin baba. Weka pin.
Wacha mchezo, weka pin.
Sawa sawa.
Sasa badala ya kwenda kuumizana huko na kupigwa risasi kuiba bank, tungekuja tumuibie ujinga hapa. Angalia.
Haitetereki. Hizi zote ni mbegu.
Hizi ni mbegu zote hizi. Hizi ni si unaweza anzisha ile Mau Forest tena wewe?
Kazi ya Mungu. Wajua kazi ya Mungu ni kubwa sana. Kwa hivyo ndio maana nini kwa hivyo.
Kazi ya Mungu ni kubwa, sio?
Ndio.
Semo.
Weka pin hapo.
Lakini vijana wangu hakuna haja ya shida.
Weka pin. Moja. Ni pin tunataka sasa hivi, ni pin.
Pin ya nini vijana? Mbona hiyo ni
Weka pin. Weka pin.
Msiwe hivyo bwana.
Semo, wacha ufala.
Tulieni tuweze ongea.
Hiyo kisu yatakana uweke kwa shingo.
Ai ai ai. Ai kwa shingo. Sawa ni Shika weke 2020.
2020 ni mwaka, wacha ujinga wewe.
Pin. Ai.
Simon. Achana naye, imeingia.
Sasa si mshapata kitu mko mnataka, mweza enda zenu.
Tutaenda. Wewe ndio una mamlaka kutuambia sisi tutaenda. Nyanyuka.
Simama.
Nyanyuka baba, tusisumbuane, rudi
Simama.
Mwataka nini?
chini.
Piga magoti.
Mwataka nini tena?
Leo tunakuombea.
Wewe si jana umetuombea. Wewe.
Msiwe hivyo bana.
Hapo bado mtoto. Simama, simama, simama. Sikiza. Simama. Wajua yani ama sijui ni nini, sijui nikufananishe na nyama gani. Unielewa? Najua
Maisha yangu yote sijawahi pigana.
wewe.
Lakini baada ya hizo ngumi mbili nilisema sitaki mambo ya visions tena.
Amka.
Ile vision naona sahi ni giza tu.
Hatukuja hapa kushinda, sawa?
Si mshachukua kila kitu, mwataka nini sasa?
Bwana mchungaji. Unajua kwa sababu ya tamaa zako. Kwa sababu ya tamaa zako saizi tumempoteza Zito.
Tamaa yangu mimi. Katikati ya mimi na nyinyi nani ana tamaa? Why did I say that?
Sikiza. Una bahati sana. Una bahati sana leo kwa sijisikii kupiga watu, sawa?
Shanipiga tayari, umeniambia ati
Tena unyamaze. Fanya hivi. Hii pesa hapa haitoshi. Sawa?
haitoshi vipi? Na si nimewapa kila kitu niko nayo jamani.
We. We Ambrose. Ambrose. Bedroom yako iko wapi? Good. Haya. Jibebe haraka haraka ukalete hizo pesa zenye umezificha huko ndani.
Fanya haraka.
Simame pesa
Tusisumbuane akili. Jibebe, nenda kwa bedroom yako kalete hizo pesa zenye umezificha huko ndani.
Ngoja, ngoja, ngoja. Rudi hapa chini. Leta hiyo simu.
nini tena?
Leta simu. Umeenda nao wapi? Na mwanzo nakupatia dakika 2. Sawa? Dakika ngapi? Fanya haraka.
Wapendwa, hii ndio nimepata kwa sasa hivi.
Kuna pesa ngapi hapa ndani?
Unajua sihesabu lakini najua iko chini ya 10,000.
10,000.
10,000.
Semo. Semo, situwezeshia. Hapa ni kama haipiti chini ya laki hivi tukishaongeza.
Unajua lakini pesa nzuri sana. Naomba sasa mchukue tu hii pesa muende mazee mniache kwa amani.
Tutaenda.
Ngoja. Sijaridhika mimi.
Wangu. Mwataka nini tena? Nishapa pesa yangu yote.
Unajua tutaka nini bwana mchungaji? Tutaka roho yako.
Wewe.
Ndio, tutaka roho yako. Hivyo fikiri pale Zito yuko ako na raha sasa hivi. Eh? Zito ni kama ameboeka sana. Sasa tutachukua hiyo roho yako uende ukamweka pale Zito.
Okay, nakuelewa. Sasa mlikuwa mwatakaje?
Nataka uingie chumbani.
Pesa zingine nitazitoa wapi?
Ukisubutu kuni cut short tena itaukatakata huu ulimi wako. Sasa uingie huko chumbani kwako na utoke na title deed.
Title deed. Title deed gani hiyo? Ya kanisa ama ya nyumba yangu? Unajua ile kanisa ilikuwa nimekodisha.
Nilikuwa nimekodisha kiwanja tu. Alafu hii nyumba hata si yangu.
Ambrose. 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 Nimekuta mara ngapi?
Mara tatu.
Sasa fanya hivi. Chumbani. Utuletee title deed. Tutoke nje bila hiyo title deed. Sawa?
Title deed gani hiyo muongelea? Sina title deed yote mimi.
Nasema?
Sina.
Title deed yote. I hope sasa umepata memory, si ndio?
Lakini
Lakini nini? Ambrose, lakini nini? Sikiza. Usitufanyie utani kabisa, sawa? Nenda chumbani utuletee hiyo title deed. Au sivyo tutakufuata huko ndani. Utatutolea title deed na ile kitu tutakufanyia huko ndani. Mwenyezi Mungu atusamehe.
Kifo chako kitakuwa cha pole pole, taratibu, hakuna wasiwasi. Lakini ule uchungu utausikia. Sasa jibebe tu pole pole, haitaki vita. Pole pole, ingia bedroom yako, tutoke na title deed.
Ambrose, kuna dakika moja. Dakika ngapi?
moja.
Nenda utuletee title deed. Nimekupa dakika hii. Sawa?
Sawa.
Ambrose, uko na 10 seconds maisha yako yabadilike.
Naja.
Well. Bwana Ambrose, si ulikuwa umesema hakuna title deed?
Unajua nimekuja gundua kitu. Kitu ya kwanza, wewe ni conman. Na kwa listi ya wachungaji, mapasta hauko kabisa. Pili, wewe ni muongo.
Sasa tuambie, labda kuna lipi lingine unatuficha?
Nyinyi mko mnataka title deed. Si ndio nimewapatia? Naomba mniache kwa amani tafadhali.
Yaani unadhani tunaweza kuachilia ukiwa hai, sio? Pastor, you are so stupid.
Kwani na imani.
Tuwe na imani. Sasa polepole tu confess dhambi zako zote zote, moja baada ya nyingine. Labda tuanze. Hii title deed ulitoa wapi?
Nilinunua kwa muumini wangu.
Mchungaji, sema ukweli. Sema ukweli. Ile kitu itakuwa inatoka mdomoni ya mwisho, nataka ni ukweli tu. Sawa?
Tuanza tena.
Nilichukua kwa muumini wangu.
Alikupa title deed hivyo tu? Bwana mchungaji, ukinidanganya tena hichi kisu kitaingia hapa hapa kwa moyo, ndio tutachezea sasa hivi.
Wajua nilimwambia nitamwombea.
Umuombee kwa nini? Watu wakija kuombea huwa wana shida, kama vile sisi tulikuwa na misho. Wewe mshirika nakuja tu umuombee kwa lipi?
Alikuwa anaugua kansa.
Alafu
Nilimwambia nitamwombea alafu apone kabisa.
Kisha after kumwombea, what happened?
Alifariki.
Huyu mama alivyofariki, ulienda kuona hilo shamba, si ndio?
Ndio nilienda.
Ndio kwa hilo shamba nini ilihappen?
Nilifukuza watoto wa huyo mama alafu nikakataa mama yao azikwe kwa hiyo shamba.
Sasa kati ya sisi na wewe, nani mwenye roho mbaya?
Una roho mbaya. Mtu roho ya kutu.
Simon.
Mtu roho chafu, roho kibarani.
Tulia Simon.
Hebu tupe tu sababu moja. Tupe sababu moja kwa nini tusikumalize. Eh?
Nawaahidi sitajiita tena pasta kabisa ama nabii yoyote. Nitabaki hivi hivi. Naomba mniachilie, mnione huruma tafadhali.
Mtu mbaya. Roho chafu.
Simon.
Na nikupate umeenda polisi. Utajua vile utabaki huko huko polisi, sababu evidence tunao sisi. Na la mwisho, usisubutu kukanyaga katika lile kanisa. Nisikie tu ule kamguu wako katika lile kanisa, utaona vile hii video itaenda viral. Oya bro, kuna mambo ya kiajabu ajabu yanatokea hii dunia. Yaani mtu pasta ni feki, yaani namjua 100% yule pasta ni feki, alafu maombi yake yanafanya kazi.
Mimi mwenyewe pia nashangaa. Nilikuwa sina imani kabisa kuwa hii deal itaenda.
Unajua nyinyi mmenishtua sana. Kwani ilikuwa ni lazima mwende mkaibe bank?
Wewe usitie shaka. Hii yote hii unayoona hii ni fake.
Tulia, tulia. Ushaambiwa hii yote ni feki. Sisi tulikuwa tumepiga mchongo twende tukamtengeneze ule pasta. Sasa washtuka shtuka nini? Washtuka shtuka nini? Ah.
Mambo yetu tukifanya.
Jamaa, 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 kuna noma mtaani. Kuna mamera wameingia mtaani, kuna benki imevamiwa, jamaa watatu, jamaa mmoja ameuawa. Kwa hivyo tokeni hapa maskani jamaa, kuna noma, kuna noma.
Yaani jamaa Mamwera ameenda na vipi?
Mamera anakuja pale barabarani, mimi nimekuja spidi kuja kuelezea maskani kumechafuka.
Ngojeni.
Cheki nini tuende baba.
Ngojeni jamaa, ngoja.
Wewe una nini tena?
Unasema jamaa walikuwa ngapi?
Jamaa watatu, mmoja amepigwa risasi, amekufa kukufa, yani nakwambia kukufa.
Watatu. Aha.
Wewe baba, hii ni kifo hiyo
Mchezo na risasi sitaki ndugu yangu.
Sikiza, sikiza, sikiza basi.
ongelea. Tutapoteza muda jamaa, wakifika hapa mazee.
Sikiza, sawa.
Haya.
Oye, unasema jamaa walikuwa watatu, si ndio? Na sisi sasa mbaki wawili, si ndio?
Sasa hivi wako wawili
Hapa sisi tuko watatu, si ndio?
Tuko wanne baba.
Sawa, tuko wanne, huyu akiondoka tuko watatu, si ndio? Fanya hivi, hii tutatumia dili tumroke yule pasta, mwasemaje?
Vipi?
Tuchukue hela. Ushaona?
Vipi?
Mwasemaje?
Vipi?
Yangu.
Huu uba mdogo ana idea huyu.
Mtengeneze pasta vipi jamaa, unajua mwachelewa jamaa.
Sikizeni, sikizeni, sikizeni. Before wafike hapa, acha tufanye hivi. Hiyo idea yako ni nzuri. Wacha mimi niende na Saimo, wewe ubaki hapa. Si umesema mmoja amekufa, sio?
chini.
Huyo mmoja, cheki.
Huo mmoja tuseme ni wewe Zito umekufa, sawa?
Aha.
Tukiishia kule kwa ule mchungaji tumtengeneze nayo dili.
Ah, cheki, mimi siwezi kubali.
Poa?
Mbona sio Saimo afe? Ushaona? Sikiza kwanza, mimi ule pasta mimi nina machongo naye.
Tulia na
Ushaona?
Kidogo nipende.
cheki.
Mimi nitaka nimfanyie, sikiza. Mimi nitaka ni Oh, jua pastor is kwa con man bana, pastor kama huyo.
Angalia tutamtengeneza vizuri yani paka yako. Sawa, tutamtengeneza kwa sababu yako.
Ushaona?
Shona, wewe fanya hivyo, wewe tegea tu hapa mtaani, sawa?
Ah.
Wewe tegea tegea hapo. Shona, acha mimi na huyu hapo tukabadilike sasa hii.
Uwezane.
Oya, twende tukachange hii dili imeivana. Poa, afadhali umetupatia huo mchongo.
Oh, haina noma.
Poa.
Tukaingie kazi sawa.
Jamaa mitini, jamaa mitini, mitini, mitini jamaa.
Sawa sawa. Oya, fasta fasta quick basi.
Au sio?
Alafu mpoka lete tagi waje na rekodi.
Kwa hiyo Zito yuko hai.
Sijui ongelea Zito gani? Zito nayemjua mimi akufe. Zito yuko hai, hata tunavyoongea hivi yuko mjini warudi, ako na mzigo.
Mpaka pia uwe niko na mzigo wako. Hii ndio kwa tatudili ya madako hii. Sawa. Tatudili ya madako yake fresh. Yake vizuri. Ndio yenyewe, ndio. Alafu mfuko na maelfu elfu hapo sijui mangapi, wewe utaenda tu ukahesabu mbele mbele. Nadhani nitakusaidia au sio?
Yaani hata sijui nitawapatia pesa ngapi hapa. Yaani nasema shukurani sana, yani kwa sababu umetusaidia mimi na ndugu zangu, haswa kwa sababu ya hii title deed. Hii ndio kila kitu kwetu.
Hapo kwa kutulipa ama kuna vile naweza tulipa huyu?
Ehe. Mimi sasa nacheza na kina Chris Kirubi, kina Bob Collymore. Tanilipa wapi huyo? Wewe shukuru tu, sio? Haina haja utulipe sana.
Sali. Fanya hivi. Hapo ndani kuna video ya mchungaji wako akiconfess. Nadhani hiyo ndio itakuwa evidence tosha. Sijui wewe utampeleka wapi.
Nilifukuza watoto wa huyo mama alafu nikakataa mama yao aziko kwa hiyo shamba. The moment walimpa huyu dada simu yangu, ndio maisha yangu kama pasta mtaa huu ukaisha. Sababu huyu dada aliposti video kwa akaunti yangu ya Facebook. Hivi sasa mimi na trend. Hii service ya leo, wajua wengine mlinipromise vitu mingi lakini sijaona. Although si mbaya compare na last time, but sijui nini imefanyika. Victor, what happened?
Nimejaribu kwa uwezo wangu wote kule kijijini kushawishi watu, lakini watu wanataka kulipwa ndio wakuje kanisani.
Victor, kwani nikikwambia utafute watu, what do you think I'm trying to say?
Najaribu kwa uwezo wangu Pastor, lakini
Si wewe unaenda kwa hao watu unawaelezea kwamba tunafanya ABCD. Alafu pia kuna kakitu kidogo. Si ni after washafanya ndo nalipwa. Sasa mbona nasikia mambo mengine sielewi? Sio ni the main thing kwa tunaongelea hapa.
ni kweli bwana Pastor, lakini haiwezekani.
Fanya hivi, toka huko nje, tafuta watu. Kama wanataka kitu kidogo hiyo itaorganize, usiwe na wasiwasi. Bora tu wako willing kufanya kitu, sawa?
Sawa bwana Pastor, nitajaribu kwa kadri ya uwezo wangu mimi na nitakuletea watu katika kanisa hili.
Je, niambie kumeendaje?
Pasta, nimejaribu kushawishi watu katika hii area ambao wanaishi karibu na hapa kanisani, lakini wamekataa. Sasa imebidi nifunge safari niende kijijini.
Wewe umesema hivyo tangu last the few Sundays zimepita. Oh, nitaenda kijijini, nichukue watu wa hii area, oh, kwani nakulipia nini wewe?
Lakini pasta, kumbuka hiyo ni kazi ngumu sana, yahitaji muda.
Kazi ngumu, kwani nakulipia nini? Lucy, niambie.
Bado kuna wenye watakuja. Same same way I promised you. Bado watakuja hivyo hivyo.
Lovely, lovely sana. Joy.
Ndio.
Last time uliniambia utaniletea watu.
Mimi nimeongea nao tayari na wako tayari hata kuleta sadaka next Sunday.
Uliendaje? Next Sunday.
Ndio.
Watu wangapi hao walisema?
Watu wengi.
Watu wengi. Watu watano ni wengi. I've only seen 5 of your people na unasema ni watu wengi. Hata sijui niseme. Anyway, sawa. You just do your jobs. Do the jobs that you're being paid to do. Sawa? Alafu Simba, pastor. Wewe nakulinda kazi gani wewe? Eh? Hivi mimi niko hapa hivi nahubiri. Alafu waumini wanakuja tu wanaingia, wanakuja huko mbele kwa madhabahu. Ni kazi gani?
Alishikwa na roho mchungaji.
I'm paying you so that these people cannot reach me here unless I want them to. Tafuta kazi?
Haitafanyika tena mchungaji.
Sawa. Tutameet next time on Saturday kupanga strategy yetu. So msichelewe. Same time, same place. Sawa? Endeni.
Vipi?
Poa, niambie.
Oh, sawa, sema.
Lakini jinsi mliniambia yule Pastor Ambrose mlimkomesha.
Pastor yupi?
Pastor yupi?
Pastor Ambrose.
Ah, yule tulikwambia ama uliona?
Yaani hutuamini kazi yetu sio?
Si eti siwaamini. Manake title deed mliniletea.
Aha.
Kila kitu mlinifanyia sawa na mkasema mmemkomesha. Lakini bado yuendelea.
3.
Endelea kufanya nini?
Pastor ana bonge bonge la kanisa town. Kanisa kubwa kabisa.
Pastor Ambrose.
Ehe, Pastor Ambrose.
Jamani mtapeli mbaya. 3 months sasa yani down the line lakini bado endelea na hii kazi, sio? Ameshindwa kutafuta kazi nyingine, sio?
Yaani tena nisikwambie, ukienda town tu uulizie wataka kanisa la Pastor Ambrose, wapelekwa mpaka getini.
Oya.
Ana roho ngumu vipi jamaa?
Cheki tumdundie.
Leo Jumapili, si ndio? Tuweza mpata. Tuende sasa hivi tu. Sasa hivi. Ndio. Oya. Utapata ripoti.
Lakini hiyo mida.
Twende baba, twende.
Oya. Unaenda wapi wewe?
Kuongea na pastor.
Ongea na ukiwa hapo.
Bwana pastor.
Yes.
Kuhusu swala letu kuhusu ile pesa.
Shule gani?
Pastor, mbona unaniruka?
Hebu enda, tutaongea baadaye.
Unajua mimi nani ndugu yangu?
Vijana, tulieni. Mwapigana nini? Hapa mpiti hapa. Unajua I learned something from our last encounter. Yes, number one. Always have security. Security. Oh, yeah. Naona bado mna mioto ile last time, lakini hapa mpiti. Have security leo. Yes. So another thing ambayo nilijifundisha. Unajua hii game ina wenyewe, lakini pia lazima uwe mwerevu. This time siitishi watu pesa. No, I don't do that. Ati sijui mambo ya visions, oh. Naona I don't know whatever I was doing, but I'm not doing that anymore. Sasa hii watu wanajipa tu. People just come and give me. Nini? Hata watu meno yote bado huwezi pita hapa.
Sijui uongelee tu hapa mbele dakika mbili tu.
Ndio huyo.
Kuja tu hapa. Kuja.
Kisha dakika mbili.
Ndio huyo.
Boss, amewaelezea kitu tulimfanyia.
Kwani ni nani? Kuja tu hapa, kuja tu hapa.
Njoo, cheki wewe njoo.
Boss, tuache tumkarange huyu tu
Kuja.
Dakika mbili tu.
faster faster tu. Hawa watu wako hawa. Na siku utawasahau tu, si ndio?
Alafu kitu ya tatu by the way, hata nimeshinda nimesahau. You guys are criminals. You have no right to judge me. Umesikia? Hii nini tunafanya?
Tena usituite jambazi.
Hii ni majambazi na waita venye nataka.
Kila.
Hamfanyi kitu hapa. Endeni tu. Eh? Hii ni majambazi tu, hakuna kitu tofauti hapa. You just go ama niite mapolisi.
Sawa, we'll see who laughs last. Sawa.
Ambrose.
Na buda, tufuatie kwa kazi kwanza. Tutakataa.
Oya.
Endeni. Acha waende.
Yeah. Wanaenda off wakitoka bar written off juu ya Sky City, wengi wameokaa street kitaa zima rada kacha sima raida kwa jaa sima gwada kwa jaa lataka shimo lishatema kimo kishasema simo kisa nlitema so inabaki lawama soma haki tasmama usone dhiki hata kama isakata ya zamu usiguse kati utakwama ha kikisha kiki za agiza ziki ushasikiza na hisi miujiza wala nguvu za giza wanaopenda giriza na kuona waleta kuigiza na kuona katakatiza na kuona na mbona waleta za iza.
So mproject sauti? Project sauti, project sauti. Yaani ongea, wasikia vile naongea na si shout.
Nikiwa street kila kona zimarera, kwani
Eh, hivyo hivyo.
Rolling.
natafuta cha uzima.
Wewe angalia mtoto wako mwambie jamaa wewe.
Nikipotea nipe njia, kwani waijua ndio yangu nia.
Utaongea mambo yako baadaye.
Kiwa street kila kona zimarera, kwani natafuta cha uzima.
Alafu Ken utatoka kabisa? Utatoka kabisa?
Mimi nitatoka kabisa.
Ah.
Nikipotea nipe njia, kwani waijua ndio yangu nia. Zima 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 rada, dark prayer, dark prayer.
Angalia.
Zima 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 rada.
Dark prayer.
It's a dark prayer.
Yo, sauti alisikia maisha alipomlemea, umaskini ulipomnogea, katafuta pa kutorokea, kidogo kidogo songea, kanisani kaingia, mbele mbele kanyemelea, kama msanii akapenya. Ghafla amekuwa nabii, waumini kuwapa tumaini, kumbe na yake madhumuni lenga hela, sio masumu, ni maisha ni mchongoma, ise dunia
Oya. Kona.
Kwa bagi yangu.
duara, I say pindi ulipoanzia ndipo utamalizia.
Lakini haitaonekana mbele. Sasa cameraman location itaipiga.
Yo, what goes around comes around and guess what? Amelikoroga kulinywa hana budi, ubaya kanwa mwenyewe, vipi akatae chenchi? Yo, hekma, I'm out.
Nikiwa street kila kona zimarera, kwani natafuta cha uzima. Nikipotea nipe njia, kwani waijua ndiyo yangu nia. Kiwa street kila kona zimarera, kwani natafuta cha uzima. Nikipotea nipe njia, kwani waijua ndiyo yangu nia. Zima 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 rada, dark prayer, dark prayer.
Dark prayer. Zima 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 rada.
Zima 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 rada.
It's a dark prayer.
It's a dark prayer.